Mtazamaji, serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto na Naibu Rais Rigathi Gachagua, mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 uliweza kufikishwa mahakamani na Okiya Omtatah licha ya William Ruto kumsihi mapema asifanye hivyo. Sawa, mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 umewaacha Wakenya wengi wakijiuliza wataishi vipi kwa kuwa gharama ya maisha iko juu. Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona uamuzi huo, na kulingana na tangazo la hivi punde, mahakama asubuhi ya leo imetoa uamuzi utakuwa saa 2 usiku. Iwapo mahakama itaidhinisha mswada wa fedha wa mwaka wa 2023, ina maana Wakenya watalazimika kuchimba zaidi mifukoni mwao kuliko walivyotarajia. Haya yanajiri huku polisi mjini Kisii wakiibua wasiwasi kuhusu vitisho vilivyotolewa kwao jana na mwanasiasa anayeshikilia wadhifa wa juu katika bunge na waziri wa kaunti hiyo kuhusu jinsi walivyowashughulikia waandamanaji katika maandamano ya Sabasaba wakiwa na glavu za watoto. Nikirejelea chapisho hilo kutoka kwa Mahakama Kuu kwa mtandao wa Twitter, The Judiciary of Kenya ilichapisha na kusema, "Ruling at 2 p.m. today, Honorable Lady Justice M. Thande, Okiya Omtatah Okoiti versus the Cabinet Secretary, National Treasury and Planning, ruling at 2 p.m." Hata hivyo, Jumatano wanapaswa kutumia nguvu maafisa wa polisi kule mjini Kisii wanapaswa kutumia nguvu Jumatano kwa waandamanaji iwapo watajitokeza barabarani na ghasia au kuharibu mali za watu. Hata hivyo, mswada huu wa fedha huenda ukaweza kupitishwa kinyume na matarajio ya Azimio la Umoja au pia kinyume na baadhi ya Wakenya wanaomuunga mkono Azimio la Umoja. Wewe mtazamaji wa Simulizi Media kupitia mtandao wa TikTok au mtandao wa YouTube, je, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za hivi punde kuhusiana na finance bill hii ya 2023 kuweza kupitishwa? Na kuachia uwanja huo wa maoni uweze kushiriki maoni yako nami, na kama ni mara yako ya kwanza kukama across this YouTube channel, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitaweza kukuelekeza katika taarifa zetu zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.